Mtoro TV.
Na maneno haya yalitajwa siku alipokuwa anataka kuchinjwa Nabii Ismaili na baba yake. Yaani Mungu alipotaka Nabii Ibrahimu amtoe mwanawe sadaka, ambaye kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani mtoto wenyewe ni Nabii Ismail. Biblia inasema alikuwa Nabii Ishaka, Qur'ani inasema alikuwa Nabii Ismaili. Sasa ushahidi wa hilo tukio, maneno yenyewe yalokuwa yakisemwa ndo haya. Wakati Nabii Allah Ibrahimu keshamlaza mtoto wake katika kichanja cha kumchinjia na keshachukua kisu kakiegemesha kwenye shingo na anamkata kwa kutumia nguvu, alafu kisu kimegoma kukata shingo, kwa sababu lile tukio Mungu alichofanya, alimfanya Nabii Ibrahimu akakizuia kisu chake kisitenganishe shingo ya Nabii Ismaili. Wakati Nabii Ibrahimu anakata kwa kutumia nguvu mpaka kwapa zake zinaloa jasho, mpaka kanzu yake inaloa jasho, anatumia nguvu kukata, kisu kimegoma kukata. Alafu Nabii Ibrahimu akafikia mahala akakasirika, akachukia, akatoa kisu kwenye shingo ya mtoto, akakinoa vizuri kwenye jiwe, akakata kipande cha mti kikagawika mara mbili. Akaona sasa kisu ni kikali, akanoa tena. Aliporudi kwa Nabii Ismaili anachinja kwa nguvu, shingo imegoma kukatika. Wakati Nabii Ibrahimu anachukia, anaumia, kwa nini kisu hakikati mwili wa mtoto wake? Ndio akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maneno haya alikuwa anayasema malaika Gabrieli au malaika Jibril, na wakati anashuka amemshika mnyama gani? Kondoo. Anashuka anasema maneno hayo. Aliposikia kauli hiyo, Nabii Ibrahimu akajua kile kisu kushindwa kukata ilikuwa ni matakwa ya Mungu, kwamba tayari ameshathibitisha alichokitaka kukifanya, lakini Mungu hakutaka kutenganisha kichwa cha mwanawe. Lengo la Mungu alitaka kuona imani ya Nabii Ibrahimu juu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu katika kumtoa mtoto wake sadaka. Akasema maneno haya, maneno baada ya Jibrili kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Nabii Ibrahimu akasema la ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Angalia yale maneno ya mwanzo. Jibrili anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Nabii Ibrahimu akasema la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu ni mmoja, Mungu pekee ndiye mkuu. Akasema Nabii Ismaili ambaye alikuwa anataka kuchinjwa sasa, yeye akasema maneno haya, Allahu Akbar walillahil hamdu. Allahu Akbar, Mungu ni mkuu, walillahi alhamdu, peke yake ndiye anayestahili kushukuriwa, yeye tu ndo ameinusuru shingo yangu leo kukatwa na kichwa. Allahu Akbar walillahi alhamdu, Allahu Akbar, Mungu ni mkuu, walillahi alhamdu, pekee tu anastahili kushukuriwa, ndiye aliyekizuia kisu kisitenganishe uhai wangu leo. Maneno haya tunayasema katika matukio makubwa. Ikiwa mtu anataka kuingia kwenye Uislamu, ndio tulivyofundishwa. Mtume anasema tuyaseme maneno haya. Lakini mtu akiwa anaingia kwenye dini, nini kinatokea? Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu, na itakapokuja nusura na ushindi kutoka kwa Mola wako, hamdi rabbika wastaghfiruhu, ni kuongeza istighfari, kwanza kumtaka msamaha Mungu, alhamdu na kumshukuru sana, na kuleta adhkari, na kusema maneno ya kumtukuza Mungu, lakini kubwa ni kuomba msamaha. Wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, muombe sana msamaha kipindi hicho, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kusamehe. Sasa unachotakiwa kufanya wakati wao wanasilimu, wewe unachotakiwa kufanya ni kumwambia Mungu kitu chochote. Wallahi Mungu anajibu chochote. Yaani hapo mwombe Mungu lisilowezekana.
Alafu tena mpe muda na Mungu. Ikiwezekana muombe alafu mpe na muda. Mwambie Mungu, mimi nataka gari kabla ya miaka 3 kuanzia leo. Kama Mungu wewe huna uwezo wa kunipa gari nikose, lakini kama Mungu unamiliki kila kitu, miaka 3 ijayo mimi nataka gari. Utatoa wapi Mungu unajua, na wallahi utapata. Ila usiombe kwa kuziaki. Mungu nataka gari ndani ya miaka 2. Gari nitaipata mimi. DC wenyewe gari hana. Umefeli. Mwambie Mungu nataka gari kwa dhati. Haya, mtanifuatisha nitakavyokuwa nasema. Anza wewe mwanangu, alafu tutakwenda kwa mama. Mpe maiki ashike, sogeza mdomoni. Sogeza mdomoni, weka kama mimi hapa nilivyoweka. Unaitwa nani?
Chokala.
Ha?
Chokala.
Yohana. Na, mama kakulazimisha kuwa Muislamu? Kakulazimisha au umependa mwenyewe?
Napenda mwenyewe.
Umependa mwenyewe. Haya, sema bismi
Bismillah.
Rahmani
Rahim.
Rahmani Rahimu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna anna ana ana Muhammadan Rasulullah.
Rahmani. Rahim. Ashhadu la ilaha ilaha ashhadu illa Allah anna Muhammadin Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na Muhammadi ni mjumbe wake na mtume wake.
Kika moyo kika mwilini, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, Muhammad mjumbe wake na mtume wake.
Ushakuwa Muislamu. Mpe mama maiki. Sema mama, audhu audhu billahi mina shaitani rajim, bismi lahi rahi rahmani rahimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismillah rahi lahi rahmani rahim. Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa ahadi ila Mungu mmoja tu.
na nakiri ya kwamba
Na ninakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umeshakuwa Muislamu mamangu, karibu sana katika Uislamu. Ulikuwa mtu wa dini gani kabla ya kuingia kwenye Uislamu? Sogeza maiki mdomoni.
Nilikuwa sina dini, nilikuwa yaani nilipata tu matatizo nikawa naenda tu kuombea ombewa, nilikuwa sijapanga.
Asante. Asante. Alikuwa hana dini, yeye alikuwa mpagani, ila akipata matatizo, akiona kwa mashehe anakwenda, akiona kanisani anakwenda, maisha yanakwenda. Kwa hiyo unatakiwa kujua Tanzania wapagani wapo, ujue. Kuna watu wanauliza hivi Tanzania kuna mpagani? Wapo. Wapo. Yaani kuna watu haijawafikia Ukristo wala haujawafikia Uislamu. Mama leo kaamua kutoka kwenye upagani ili kuwa nani? Muislamu. Unachagua jina gani? Ulikuwa unaitwa nani katika maisha yako yoko? Hii majina la kimila.
Majina yangu nilikuwa naitwa Tatu.
Maisha yako ulikuwa unaitwa Tatu. Haya, alizaliwa Jumatatu. Asante. Na unachagua jina gani katika Uislamu sasa?
Nachagua jina la Zaituni.
Anasaigua jina la Zaitun. Takbir! Takbir! Katoka Tatu kawa Zaitun. Kina Tatu ana mambo. Mpe maiki mwanao. Na we baba ulikuwa unaitwa nani? Ulikuwa na dini gani? Ha?
Kuna dini.
Ulikuwa huna dini. Haya, sasa umechagua, umeshakuwa Muislamu, unachagua jina gani?
Islam.
Muislamu, jina gani unapenda uitwe? Jina Bakari.
Bakari.
Anataka aitwe Abu Bakr. Takbir! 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 Anakuwa Abu Bakar, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Karibu sana bwana Abu Bakar, karibu sana. Haya, naomba mchukue viti mkakae pale, mpewe maelekezo mengine. Ndugu zetu wameingia kwenye Uislamu.
Kwa hiyo shekhe wangu, naomba huyu binti asogee hapo ili upate kumsilimisha, na maswali na maelezo mengine yote utauliza wewe, atakujibu wewe inshallah. Nenda pale mama, kuwa nyuma ya mwanao kwa ajili ya ushahidi.
Kabla ya kusilimishwa ulikuwa unaitwa nani? Labda ulikuwa unaitwa Zawadi. Yeah. Basi shike. Sema ashhadu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola hapasaye kuabudiwa kwa haki,
Kuabudiwa kwa haki,
hapasaye kuabudiwa kwa haki
Apaswaye kwa
pasai kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
ambaye ndiyo Allah,
ambaye ndio Allah,
na Mtume Muhammad
Mtume Muhammad mtume wake, na Yesu Kristo sio Mungu wala mwana wa Mungu.
ni mtume wake, na Yesu Kristo sio Mungu wala mwana wa Mungu. Basi kwa matamko hayo tayari umeshaingia kwenye Uislamu. Uislamu ni kutamka, tunatamka unakuwa Muislamu, na kutoka ni hivyo hivyo. Ukisema tu Uislamu sio dini, dini gani na nini, unakuwa umetoka katika Uislamu. Kwa hiyo zamani ukiitwa Zawadi, sasa unataka uitwe nani? Katika majina ya Kiislamu Aisha, Rahma, nani? Amesema nataka aitwe Aisha. Aisha. Na tunaomba Mungu akufanyie wepesi mbele ya safari, upate mume anaitwa Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Basi ndugu yetu amesilimu, huyu anaitwa Aisha kutoka kwenye jina la Zawadi. Si vibaya tukampukusa kwa kumpa chochote, kumtia nguvu. Ni muallafati qulubu, katika watu ambao wanatakiwa wapate zaka, hawa nao wanatakiwa vile vile wapate zaka. Fungu la zaka wanapewa muallafati qulub, wanaozoeshwa nyoyo. Sasa huyu ni mpya kabisa katika Uislamu, basi tunatakiwa tumpukuse, tutoe kiasi chochote tulichonacho, basi kumpa nguvu katika Uislamu, akaanze maisha upya. Mfuko huko hapa, chochote tusione uzito.
Kumpa mtu kitu ambaye amesilimu kwa wakati huo, kwa sababu ni sawasawa na mpa malaika ambaye hana dhambi. Yaani huyu kuanzia huko yote aliyofanya hapa alipo yuko mweupe, anakungoja jina lingine, japokuwa umri wake haujatimia katika hayo, lakini unatengeneza daraja kubwa. Kwa hiyo insha Allah, kwa aliyejaliwa pia sadaka yako inaweza kuwa tiba katika tiba ambazo unazifuatilizia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba kwa yule aliyejaliwa, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Akbar, Allahu Akbar,
Allahu akbar, Allahu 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 akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu amemchagua na kumteua kati ya wale anaowapenda kuwaingiza katika Uislamu. Mzee naye anataka kusilimu kwa ridhaa yake mwenyewe, haumwi, ana afya tele, hajashawishiwa na mwanamke wala hajatoa rushwa, si ndio mzee? Mzee sijui ulikuwa unaitwa nani kabla? Unaitwa Maziku. Maziku sio Msukuma eh?
Sema ashhadu
Sahara Allah Ilaha illa Allah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Wa ashahadu
Muhammadu Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo,
Nasema kwa moyo, natubu kwa moyo,
nakiri kwa moyo
nakiri
nakiri kwa moyo,
na kubaini kwa ulimi
nimekubali kwa ulimi kwamba
kwamba hapana mola
hapana mola, hapana mola
hapana Mola.
anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja
ambaye ndiyo Allah,
ambaye ndiyo Allah,
na Muhammadi ni mtume wake na mjumbe wake, na Yesu sio Mungu wala mtoto wa Mungu.
na Muhammad ni mtume wake na mjumbe wake, na Yesu sio Mungu, sio mtoto wa Mungu.
Basi umekusha silimu, na ukisema vinginevyo kukashifu Uislamu au kusema si dini tena, utakuwa umetoka katika Uislamu. Kwa hiyo ulikuwa ukiitwa Maziku, sasa unahitaji jina gani? Labda
Yako majina mengi, kuna Ali, kuna Rajabu, kuna Abdurrahmani, kuna Musa, kuna Suleimani, kuna Rashid.
Nakwenda la rasmi.
Rashid jamani, tumesema yeye jina lake Rashid kuanzia leo.
anaitwa Rashid. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah.
Hii ni Mtoro TV.